Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema ifikapo mwakani ada za shule za sekondari zitafutwa ili kusaidia watoto wote kufika kidato cha nne na sio kuishia darasa la saba na kuweza kufikia malengo ya matokeo makubwa sasa ifikapo mwaka 2025 ya kuwa na uchumi wa kati. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Esther Malisa.
Hayo yamebainishwa wakati akizindua sera ya elimu na mafunzo kwa mwaka 2014 itakayosaidia kubadilisha mfumo wa elimu nchini ili kuweza kushindana kimataifa na kutoa fursa kwa wote, ambapo mwaka 2005 kulikuwa na shule za sekondari 531 na hadi kufikia 2014 zimefika shule 4576. Rais Kikwete akakiri kuwepo kwa matatizo katika sekta ya elimu na sio kwa Tanzania pekee, jambo ambalo linawasukuma kutoa bajeti kubwa kuliko wizara zote ambayo ni asilimia 20 ya bajeti nzima ya serikali.
Katika kila nchi kuna mjadala unaoendelea kuhusu ubora wa elimu, kuhusu fursa ya elimu. Mwaka wa fedha 2005 2006 elimu ilikuwa imetengewa shilingi bilioni 669.5. Mwaka huu wa fedha elimu imetengewa trilioni 3.1.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, na hapa waziri mwenye dhamana ya elimu, waziri wa elimu na mafunzo ya ufundi Dr. Shukuru Kawambwa akaelezea mabadiliko ya sera ya elimu na mafunzo ili kwenda na wakati.
Sera hii inalenga katika kutoa mwelekeo wa elimu na mafunzo nchini kwa kuzingatia mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kijamii, ya kisayansi na ya kiteknolojia na changamoto za elimu na mafunzo kitaifa, kikanda na kimataifa, ili kuongeza fursa, kuongeza ufanisi na kuongeza ubora wa elimu na mafunzo nchini.
Wakati huo huo, Rais Kikwete alipata fursa ya kuzindua maabara ya shule ya sekondari ya Majani ya Chai ambayo imejengwa baada ya kuzitaka shule zote kuwa na maabara za kisasa na kuwataka waliokuwa hawajamaliza wamalize haraka kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu.
Tumeona vijana wetu wanavyopata elimu ya sayansi kwa vitendo. Those young ladies and boys, they're just amazing. Kwa lugha ya Kiingereza. Nilisema nimeongeza muda wa miezi 6 kwa sababu mwezi wa 6 nitakuwa bado mie rais kamili. Kama itabaki shule haina maabara, basi watu shule hiyo watu viongozi wake wote yani ni mbumbumbu, hujapata kuona.
Naye mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki akaelezea idadi ya maabara katika mkoa wake zilizojengwa, wakati nyingine zikiwa katika hatua za mwisho, ambapo pia baadhi ya wanafunzi walifurahishwa na hatua hiyo.
Sisi wana Dar es Salaam tumekwisha kamilisha, Mheshimiwa Rais, ujenzi wa maabara mpya kabisa 281 zenye thamani ya shilingi bilioni 10 milioni 936 laki 887 582. Kukamilika kwa maabara hizi inafanya shule zote za serikali kuwa na idadi ya maabara 3 na kuendelea.
Mwanzo tulikuwa yani tuna maabara moja, praktiko nyingine zinakuwa zinapotea, zinakuwa hazifanyiki. Kwa hiyo tulivyopata hizi maabara tumeshukuru sana, tunaweza kufanya practical kwa muda wowote ambao unawezekanika.
Mbali na ongezeko la shule za sekondari, pia vyuo vya elimu ya ufundi vimeongezeka toka 181 mwaka 2005 hadi kufikia vyuo 744 mwaka 2014, huku vyuo vikuu vikifikia vyuo 50 mwaka 2014 kutoka vyuo 26 kwa mwaka 2005 na kufikia wanafunzi zaidi ya 250,000 toka wanafunzi 47,000. Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.